Mpande mti, ama kwa lugha ile ya Kilatini wanaita Trichilia emetica. Ni mti mgumu. Baada ya kupanda mti huu na tuwashangilie, halafu tunakwenda kule. Mengi na vigelegele.
Border Post. Wanasogea pale sasa kwa heshima Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa pamoja sasa wanashika utepe. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na marais hao sasa wakimaliza kazi kubwa kabisa walioifanya katika eneo hili, wakiandika historia kubwa sana. Wanaingia ndani kwenda.
Asante sana. Sasa ndugu wananchi, kama nilivyosema, bendera zipepee juu kabisa. Marais wetu wa Kenya na Tanzania, oye! Vigelegele kina mama pia. Mheshimiwa Marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Kenya wanawasili eneo hili kuchukua nafasi zao. Kama nilivyosema, tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa wa Tanzania, Kenya, halafu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Marais wanapunga mkono kwa viongozi. Asante sana, ni heshima kubwa kabisa. Kenya oye! Tanzania oye! Jumuiya ya Afrika Mashariki oye!
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, naomba sasa kwa heshima kubwa nimwalike balozi wa Japan Mheshimiwa Shinichi Goto aweze kuja kutoa salamu. Karibu sana, Your Excellency, the Ambassador of Japan.
Today, we are here for the inauguration of Namanga OSBP, which Japan provided loan assistance through Arusha Namanga Athi River Development Project, which was co-financed by Japan and the African Development Bank. At this project, Japan provided a loan assistance of 6.857 billion yen, equivalent to approximately 74.2 billion Tanzanian shillings. The project has three construction components, namely Arusha Namanga, Tanzania side, 104.3 kilometers, Namanga Athi River, Kenya side, 135.7 kilometers, and the construction of OSBP at Namanga. Furthermore, Japan provides assistance to Tanzania through Tanzania Revenue Authority for the project for capacity development for trade facilitation and border control in East Africa. I'm pleased to see that the construction components under this project have been implemented, completed very well. The construction on Tanzania's side, OSBP, was completed December 2014, whereas that of Kenya's side was completed in December 2016, and operations started in October 2017.
Ni zamu ya kusikiliza salamu kutoka wabia wa maendeleo wenzetu, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Ninayo heshima nimwalike sasa Dr. Gabriel Negatu atoe salamu kwa niaba ya Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Your Excellency Dr. John Pombe Magufuli, President of the Republic of Tanzania, Your Excellency Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya, Honorable Liberata Mfumukeko, Secretary General of the East African Community, Representative of the Japan International Cooperation Agency, His Excellency the Ambassador, senior government officials of the two countries, distinguished guests, Mabibi na Mabwana. On behalf of the African Development Bank, it gives me great pleasure to be part of this momentous occasion marking the official launch of the Namanga One-Stop Border Post. This is a key milestone in the effort of the government of Tanzania and Kenya to improve the trading and integration environment between the two countries. I therefore wish to congratulate Your Excellencies for this achievement, which is a clear demonstration of your commitment to regional integration. This gesture is also fully aligned with the bank's priorities, which includes integrating Africa as one of its priorities. The facility we are launching today is part of the great Arusha Namanga Athi River Development Project. Construction of the road was carried out with funding of approximately 147 million US dollars, comprising of USD 79 million from the African Development Bank, USD 59 million from Japan Bank for International Cooperation, and about 8 million from the governments of Tanzania and Kenya, respectively. Construction of the border post has been carried out in full compliance of global standards, and its operations meet with relevant international best practices. This approach entails mainstreaming soft components such as trade facilitation measures in physical infrastructure projects to enhance their efficiency and developmental outcome. On this occasion, Your Excellencies, I'm also happy to announce And inform Your Excellencies that in early 2019, the bank will start work on the much anticipated Malindi Lunga Lunga Bagamoyo coastal highway connecting Tanzania and Kenya. I know this is very close to both presidents, particularly President Magufuli, who has consistently been on our backs, pushing us to deliver, as well as President Kenyatta, so I'm happy to announce this today. Similarly, Your Excellencies, 2 weeks ago, on October 22nd, the bank board approved an additional $322 million US to Burundi and Tanzania to finance the Rumonge Gitaza and the Kibango Kisulu Manyovu Road upgrading project.
Nayo heshima sasa kumkaribisha Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga, mbunge, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, aweze kutoa maelezo mafupi na akukaribishe wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi sana sana waziri wetu anapochukua nafasi hiyo.
Marais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Katibu Mkuu wa Soko la Pamoja la Afrika Mashariki, viongozi mbalimbali ambao mmekuja kwenye sherehe hii. Leo ni siku ya pekee kwa wana Afrika ya Mashariki. Kwanza kwa sababu Afrika Mashariki katika utengamano wake imefikia hatua la soko la pamoja, na kitendo kinachofanyika leo kuwa na kituo kimoja cha forodha na uhamiaji kinapanua na kuboresha soko la pamoja la Afrika ya Mashariki. Katika utengamano wa aina yoyote hapa duniani, ili kuleta maendeleo, lazima vigezo vinne vitekelezwe. Kigezo cha kwanza ni utashi wa siasa. Kigezo cha pili ni kuondoa vikwazo vya biashara kati ya nchi na nchi. Kigezo cha tatu ni kuondoa vikwazo vya mitaji kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine na wawekezaji. Na kigezo cha nne ni kupunguza na kutoa vikwazo vya watu wanaoshirikiana kutembeleana na kuvuka mpaka bila bugdha isiyo ya lazima. Kama